Teresia Mawala, nasoma chuo cha maendeleo ya jamii Rungemba, kipo Iringa Mafinga, na hapa nipo field katika ofisi ya kata, kitengo cha maendeleo ya jamii, nipo na mama maendeleo. Mbele yenu nataka niwakumbushe kidogo kuhusiana na malezi ya watoto, japokuwa mmechoka, naomba mnisikilize, mnipe hata dakika 5 hivi. Tumeongelea kuhusu ujasiriamali na mambo ya mikopo, lakini pia tusisahau malezi ya watoto, maana tunaweza tukajikita na kufanya biashara, tukajikita pia na swala la mikopo. Mtu upo bize unafuatilia mikopo, unasahau kumlea mtoto wako. Malezi, makuzi na maendeleo ya watoto ni programu ya taifa ambayo imeanzishwa mwaka 2021 inaenda hadi mwaka 2025 ambao ni mwaka huu. Lengo la programu hii ni kurahisisha mawasiliano kati ya wazazi na watoto, kwa sababu wazazi wengi sasa hivi tumejisahau kuwalea watoto wetu, tunaachia wasichana wa kazi, tupo bize na kazi zetu, tukirudi tupo bize na hatuna muda wa kukaa na kuongea na watoto wetu. Na watoto ambao naongelea leo ni kuanzia mwaka 0 hadi miaka 5. Mambo ya kuzingatia katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Jambo la kwanza ni afya bora. Wazazi tunakumbushwa kuzingatia afya za watoto wetu. Mtoto akiumwa usimpime wewe mwenyewe, sawa? Sisi wazazi ndio madaktari wa kwanza. Unaweza kujua mtoto anaumwa kichwa akampatia dawa akapona, ila kuna muda mwingine anaumwa ugonjwa labda mkubwa, ukimpa panado inaweza kusababisha mtoto aendelee kuumwa au anajua amepona. Kwa hiyo tuwe makini na watoto wetu. Mtoto akiwa mdogo vile, akiwa anaumwa, kwa mfano mtoto mwaka 0 hadi miezi 6 hawezi kujielezea, ana homa, unampa panado ni vizuri, lakini umpeleke hospitali kwa sababu hawezi kujielezea tatizo lake nini. Ukimpeleka hospitali akipimwa, inakuwa rahisi kujua mtoto anasumbuliwa na nini. Pia tuwapeleke watoto wetu kliniki. Mtoto wake labda na miaka 3 ana afya njema, anakuwa anasahau kumpeleka mwanae kliniki. Yaani kwa kuwa mtoto ana afya njema haendi kliniki tena, mmemstopisha kliniki. Kwa mfano sasa akiumwa, ukienda hospitali lazima manesi wakupokee, maana hujampeleka mtoto kliniki, maendeleo yake hawajui. Kwa wazazi tukumbushane, tuwapeleke watoto wetu kliniki hadi miaka 5, tusiwakatishe watoto kliniki. Sawa?
Sawa.
Jambo lingine la kuzingatia ni lishe bora. Tunakumbusha wazazi kuwapa lishe bora watoto wetu. Mtoto kuanzia mwaka 0 hadi miezi 6 anatakiwa kunyonya maziwa ya mama bila kula kitu kingine chochote. Japokuwa sometimes mtoto analia anakuambia huyu ana njaa, anaanza kumpa uji mwepesi, pale unamletea shida mtoto kiafya. Anyonye maziwa ya mama kuanzia mwaka 0 hadi miezi 6. Miezi 6 anaanza kula vyakula laini hadi ile miaka 2. Tumeelewana? Ehe. Jambo lingine ni ulinzi na usalama wa watoto. Wazazi tunakumbushwa kuwalinda watoto wetu. Tunakuwa bize na kazi zetu na shughuli zetu, tunasahau kuwalinda watoto. Mzazi upo ndani au upo nje kibarazani na mama wengine mnapiga umbea, mtoto anaenda huko anapata nini? Mtoto anafanyaje? Anapata labda anapata tatizo, au upo bize unaangalia TV unasahau mtoto, mtoto anatambaa. Maana mtoto akiwa anatambaa anakuwa na harakati nyingi, anaingia kwenye maji. Kwa hiyo tuwe makini. Mtoto ana miaka 5 unamtuma labda kisimani akachote maji, maana akili zao zinakuwa bado hazijakuwa vizuri. Akichungulia kwenye kisima anajiona ni mfate, anadumbukia. Kwa hiyo tuwe makini, tuangalie na vitu vya kuwatuma watoto wetu. Vile unapika, usimruhusu mwanao anazunguka zunguka pale kwenye moto. Kwa bahati mbaya wewe upo busy umesahau kidogo, mtoto anaungua. Kwa hiyo tuwe makini sana katika ulinzi na usalama wa watoto. Katika ulinzi na usalama wa watoto wetu pia tunakumbushwa. Sasa hivi dunia jamani, hatuaminiani. Unaweza kaja mgeni ukamwachia mtoto wako alale labda na mjomba au shangazi, hujui nini kitatokea. Kwa hiyo tuwe makini, tusiwe ni watu ambao tunaamini ndugu sana, maana sasa hivi ndugu zetu hao hao ndio wanasababisha matatizo kwa watoto wetu.
Kwa hiyo tuwe makini na watoto wetu jamani, tumeelewana? Swala lingine, tuwe na mahusiano ya karibu na watoto wetu, yaani mtoto wako awe rafiki yako, umfanye kuwa rafiki yako ili hata akiwa na shida iwe rahisi kukuelezea. Ukiwa mkali sana kwa mtoto wako, hata akipata tatizo itakuwa shida kukuelezea wewe, ila ukiwa rafiki yake, akipata shida atakuita mama, kuna jambo hili na hili na hili, inakuwa rahisi kulitatua. Kwa hiyo tunapojenga urafiki na watoto wetu inakuwa rahisi wakiwa na shida zao wao kukwambia. Tumeelewana? Tusiwe wakali sana, yaani tuwe kawaida tu kwa watoto wetu.
Ndio.
Sometimes mtoto wako kutoka shule unafanya naye nini homework, kazi yake ya nyumbani unamfundisha fundisha. Muda mwingine mnacheza, mnakuwa wote mmekaa hivi, labda unafua, unampata kitupi chake afue, mtoto wa miaka 5 anajifunza vile, yaani unampa vile vikazi vidogo vidogo. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuwa na ukaribu wewe na mwanao. Pia tuwafundishe watoto wetu kuwasalimia wakubwa. Sasa hivi watoto wamesahau, na unapita na mtoto, wewe mzazi unamsalimia mzazi mwenzio, umemshika mtoto wako mkono asalimie na wewe umetulia. Umuone ukitembea na mwanao mkumbushe kusalimia, maana watoto sasa hivi kusema kweli hatusalimii, tupo bize. Hata ukiwa na mzazi, mzazi pia anasahau. Kwa hiyo heshima ya kusalimiana wakubwa tunakuwa tunasahau. Kwa hiyo tu jamani, tuwe makini tuwakumbushe watoto wetu kusalimia na kuwa na nidhamu kwa wakubwa. Jambo lingine, tuwalee watoto wetu katika misingi ya dini. Mtoto ukimlea tangia mdogo katika misingi ya dini, atakuwa na hofu ya Mungu kubwa, hawezi kukusumbua. Mtoto mdogo Muislamu hujamfundisha kuvaa juba,
Wanawake oye!
hujamfundisha kuvaa juba, akiwa mkubwa akamwambia ende sekondari lazima uvae juba, atavaa?
Hatovaa.
Hawezi, na isijoto ushamwacha kichwa wazi, hawezi. Wewe mpeleka mtoto wako kanisani kusali, baadaye wewe mkubwa unamwambia lazima uende kanisani, ataenda? Kitu ambacho hakiwezekani.
Haendi.
Kwa hiyo tuwalee watoto wetu kuanzia hivi wadogo, unamvalisha juba anaweza kuvaa na anaelewa hapa mimi dini yangu hii, unampeleka wapi? Msikitini kuswali, anaelewa. Na kanisani pia unapompeleka kanisani kusali naye anaelewa, lakini ukisema uanze naye katika ukubwa itakuwa shida. Na pia ukimlea katika hofu ya Mungu, hata kama akiwa mkubwa atakufanya mambo fulani hivi mabaya, akiwa na hofu ya Mungu ataogopa kutenda vitu ambavyo si vinaenda kinyume na maadili yetu.
Asante mama.